Na kwa utafiti huu mpaka sasa hivi tunategemea tukimaliza chimba visima vitatu tutakuwa tumetumia shilingi milioni 300.
Baada ya kukagua shughuli ya uchimbaji kisima katika kijiji cha Kining'inila wilayani Igunga, Dr. James akazungumza na wakazi wa eneo hili la mradi akiwashukuru na kuwaahidi kuwapatia ajira.
Kwanza niwashukuru sana kwa kutupa ushirikiano mkubwa sana, na nipende kusema kwamba hii miradi inakuja ina manufaa kwa wananchi wa Kining'inila na kwa Tanzania. Katika hatua hii ya utafiti tutatoa ajira vile vile. Kama mafuta yakigunduliwa itakuwa ni mradi mkubwa sana, utaleta pesa nyingi, utaleta fursa nyingi sana ambazo wananchi mtaweza kuwekeza.
Naye meneja utafiti Bi Verosa Ngowi anaeleza hatua za mradi huu.
Awamu hii tutachimba visima vitatu. Kimoja kitakuwekwa hapa, kimoja tutachimba hapo Simiyu na kingine tutachimba Singida. Na leo tumefika mita 116. Katika kisima hiki tunaenda mita 300 na hivyo visima vyote tutaenda 300 300, jumla itakuwa mita 900 za uchorongaji wa visima vifupi vya utafiti wa miamba ya utafiti wa mafuta na gesi katika eneo hili.
Kidogo Mungu namshukuru, nikawa nimepata ajira na katika mradi huu.
Nashukuru huo mradi utendeke, uonekane na sisi tupate ajira nzuri hapa Kining'inila.
Huu utafiti wataenda kuangalia kama kuna gesi hapa Kining'inila, itakuwa na neema, itakuwa na ajira nyingi za kuajiri wananchi.
Idi ni Dudu, Sero TV, Tabora.